Kupotea kwa jeshi la Cambyses II ni mojawapo ya mafumbo makubwa zaidi ya kihistoria duniani. Tukio hili linahusiana na Cambyses II ambaye alikuwa ni mfalme wa dola ya Uajemi mnamo mwaka 522 hadi mwaka 529 KK. Katika harakati zake za kupanua utawala wake, aliiteka Misri mnamo mwaka 525 KK. Baada ya ushindi huu, Cambyses II alitaka kudhibiti maeneo yote ya Misri, ikiwa ni pamoja na oasis ya Siwa ambako hekalu la Amun lilikuwa linaheshimiwa sana zama hizo. Labda nikujuze tu, Amun alikuwa mmoja wa miungu muhimu zaidi katika dini ya Misri ya kale, na hapo awali alikuwa ni mungu wa upepo na hewa, lakini baadaye alikuja kuhusianishwa na utawala, uumbaji na nguvu za kimiungu. Sasa baada ya kuiteka Misri, Cambyses II alituma jeshi la askari wapatao 50,000 kuelekea maeneo ya oasis ya Siwa ili kuangamiza hekalu la Amun na kuhakikisha kuwa unabii wa makuhani haukupinga utawala wake. Hata hivyo, jeshi hilo halikuwahi kufikia katika lengo lake, na ajabu zaidi, jeshi hilo lilitoweka jangwani na halikuwahi kuonekana tena hadi hivi leo. Mwanahistoria wa Kigiriki Herodotus ndiye chanzo kikuu cha taarifa hii kuhusu tukio hili. Kwa mujibu wa maandiko yake, jeshi liliondoka Thebes ambapo ni mji wa kale wa Misri na likasafiri hadi baharia Oasis. Baada ya hapo lilielekea kusini kuelekea maeneo ya Oasis ya Siwa. Herodotus anaeleza kuwa wakati wa safari yao kupita jangwa la magharibi, ghafla dhoruba kali ya mchanga ilitokea na kuzika jeshi lote lililokuwepo. Mwanahistoria wa Kigiriki Herodotus ndiye chanzo kikuu cha taarifa kuhusu tukio hili. Kwa mujibu wa maandiko yake, jeshi liliondoka Thebes ambako ulikuwa ni mji wa kale wa Misri na likasafiri hadi baharia ya Oasis. Baada ya hapo lilielekea kusini na kuelekea maeneo ya Oasis ya Siwa. Herodotus anaeleza kuwa wakati wa safari yao kupitia jangwa la magharibi, ghafla dhoruba kali ya mchanga ilitokea na kuzika jeshi lote, na kwa mujibu wa simulizi hii, askari wote walipotea bila kuacha ushahidi wowote ule. Lakini maelezo haya hayakutosha kuaminisha watu kuwa hiki ndicho kilichotokea. Hivyo zikaibuka nadharia tofauti tofauti zinazoelezea kuhusu kutoweka kwa jeshi hili la Cambyses II. Nadharia ya kwanza ni ile ya maelezo ya Herodotus, ambapo anaeleza kwamba baada ya jeshi kufika oasis ya baharia, waliendelea kuelekea katika maeneo ya Siwa, lakini njiani walikutana na dhoruba kali ya mchanga, na dhoruba hii ilifunika jeshi lote na hakuna aliyeweza kupona. Zipo shahidi zinazounga mkono nadharia hii. Mojawapo ni kwamba Misri na jangwa la magharibi vina dhoruba kali za mchanga zinazoweza kuzika watu wakiwa hai, lakini pia maeneo haya yana rekodi za vimbunga vya mchanga ambavyo vinaweza kusababisha vifo vya watu wengi zaidi. Pia watafiti wa hali ya hewa wamegundua kuwa katika kipindi cha Cambyses II kulikuwa na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa ambayo yanaweza kuwa yalisababisha dhoruba hiyo. Lakini changamoto kwa nadharia hii ni kwamba hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa maelfu ya miili au silaha zilizozikwa chini ya mchanga. Pia watu wachache walipaswa kunusurika na kurudi kutoa ripoti kambini kwao, lakini hakuna rekodi yoyote hadi hivi leo. Inawezekanaje sasa? Nadharia ya pili inahusiana na kupotea kwa njia au ukosefu wa rasilimali. Jeshi lilipotea kwa sababu ya mazingira magumu. Inawezekana jeshi lilipotea kwa sababu ya mazingira magumu na kutoweza kupata maji ya kutosha jangwani, kwani jangwa la magharibi ni mojawapo ya maeneo kame zaidi duniani, na huenda askari walikufa kwa njaa na kiu kabla ya kufika maeneo ya Siwa. Pia jeshi liliweza kusafiri kutoka Thebes hadi Baharia, lakini ilipofika katika jangwa kuu walipotea kwa sababu hawakuwa na ramani nzuri za eneo hilo.
Sasa zipo shahidi zinazounga mkono nadharia hii, ikiwemo ramani za kale za Misri zinaonyesha kuwa njia za kuelekea maeneo ya Siwa zilikuwa na hatari kubwa sana na hazikujulikana kwa vyema. Lakini maeneo mengi ya jangwa la magharibi hayana visima vya maji na askari huenda wasingepata maji ya kutosha. Sasa zipo shahidi zinazounga mkono nadharia hii, ikiwemo ramani za kale za Misri zinaonyesha kuwa njia za kuelekea Siwa zilikuwa na hatari kubwa na hazikuweza kujulikana vyema. Lakini maeneo mengi ya jangwa la magharibi hayana visima vya maji na hivyo huenda askari wasingepata maji ya kutosha. Vile vile nadharia hii ilikuwa na changamoto zake, kwani jeshi lenye askari 50,000 lilikuwa kubwa sana na ni vigumu kufikiria kwamba hakuna hata mmoja aliyenusurika. Lakini hakuna ripoti za manusura wala ushahidi wa miili iliyokufa kwa kiu au njaa. Nadharia ya tatu inaeleza uwezekano wa kushambuliwa na makabila ya wenyeji. Inawezekana kuwa jeshi la Cambyses II lilikutana na makabila ya Wamazai au Walibya ambao waliwashambulia ghafla na kuliteketeza jeshi lote. Cambyses II alikuwa ameamuru kuharibiwa kwa hekalu la Amun, jambo ambalo lingeweza kuwakasirisha watu wa eneo hilo na kuwafanya wapange mashambulizi ya kulipiza kisasi. Huenda askari walitoweka, waliuawa na wenyeji au walichukuliwa kama watumwa. Lakini ziko shahidi zinazounga mkono nadharia hii kwamba makabila ya Wamazai yalikuwa na uzoefu mkubwa wa kupigana jangwani na yalijua maeneo ya visima vya maji. Lakini ziko shahidi mbalimbali zinazounga mkono nadharia hii, ikiwemo makabila ya Wamazai yalikuwa na uzoefu mkubwa wa kupigana jangwani na yalijua maeneo ya visima vya maji vilipo. Lakini pia historia inaonyesha kuwa makabila haya yalipinga wageni wa kigeni kuingia kwenye maeneo yao. Lakini pia kuna changamoto kutoka kwa nadharia hii, kwani hakuna rekodi yoyote ya vita au ushindi wa makabila haya dhidi ya jeshi la Cambyses II. Lakini pia hakuna ushahidi wa maiti au silaha nyingi katika eneo la tukio. Nadharia ya nne inahusiana na kugawanyika kwa jeshi au uasi wa askari. Jeshi la Cambyses II lilikuwa limechoka baada ya mapigano katika Misri, na baadhi ya wanajeshi walihisi hawapaswi kuendelea na vita dhidi ya makuhani wa Amon. Huenda baadhi yao walitoroka na kujificha jangwani, wakigawanyika katika vikundi vidogo vidogo, na sehemu nyingine za jeshi zinaweza kuwa zilikimbia kurudi Uajemi au kujiunga na wenyeji wa jangwani. Na kwa hili ziko shahidi mbalimbali zinazounga mkono nadharia hii kwamba katika historia kuna visa vingi vya majeshi kugawanyika au kuasi kwa sababu ya hali mbaya ya maisha au kutokuwa na imani na uongozi. Lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa vita au maangamizi, jambo ambalo linaweza kuashiria kwamba baadhi ya askari walitoroka au waliungana na wenyeji wa maeneo hayo. Lakini nadharia hii pia ina changamoto zake, kwani jeshi la Cambyses II lilikuwa limejipanga vizuri na ni vigumu kufikiria kwamba walijitawanya bila mpangilio wowote. Lakini pia hakuna ripoti za wanajeshi waliotoroka au walioweza kurudi kwa Cambyses II. Nadharia ya tano inahusiana na ugunduzi wa kisasa. Mwaka wa 2009 wanahistoria wa Italia Angelo na Alfredo Castiglione waliripoti kuwa wamepata mifupa ya binadamu, silaha za Uajemi na mabaki ya miamvuli ya kivita katika jangwa la Magharibi. Mabaki hayo yalionekana kuwa ni ya askari waliokufa jangwani, yakilingana na kipindi cha Cambyses II. Hivyo wanaamini kuwa ushahidi huu unaonyesha kuwa sehemu ya jeshi ilizikwa na dhoruba ya mchanga na sehemu nyingine ilipotea kwa sababu ya ukosefu wa maji. Kupitia nadharia hii, ziko shahidi zinazounga mkono. Mfano, ugunduzi huu ni wa kwanza kuwa na mabaki halisi yanayoweza kuhusishwa na tukio hilo.
Lakini pia silaha zilizopatikana zinafanana kabisa na zile zilizotumiwa na jeshi la Uajemi katika karne ya 6 KK. Lakini changamoto kwa nadharia hii ni kwamba mabaki yaliyopatikana hayatoshi kuthibitisha kuwa yalikuwa ni askari wale 50,000. Na ugunduzi huu bado haujathibitishwa na uchambuzi wa kina wa kisayansi. Kwa miaka mingi wanahistoria na watafiti wamejaribu kutafuta ushahidi wa tukio hili. Mnamo mwaka 2009, wanahistoria wa Italia Angelo na Alfredo Castiglione waliripoti kuwa wamepata mabaki ya binadamu, silaha na vyombo vya kijeshi katika jangwa la Magharibi. Mabaki yao yanaonekana kuwa ya kipindi cha Cambyses II, lakini hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba ni kweli ni kutoka kwa jeshi lililotoweka. Watafiti wa hali ya hewa wanaunga mkono nadharia ya Herodotus kwamba wanasema kuwa dhoruba kali za mchanga zinazotokea mara kwa mara jangwani, na inawezekana kwamba tukio hilo la Herodotus lilikuwa ni la kweli kabisa. Baadhi ya tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Cambyses II hali ya hewa ilikuwa kali sana, jambo ambalo lingeweza kuchangia kutoweka kwa jeshi hilo. Licha ya juhudi nyingi za utafiti, hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa jeshi hili ambao umeonekana, jambo ambalo linazidisha fumbo kwa tukio hili. Lakini iko mifano mingine ya kushangaza zaidi ya majeshi, vikundi vya uhamiaji waliopotea kwa njia zisizoeleweka vizuri. Mfano ni jeshi la Verus lililoteketezwa katika msitu wa Teutoburg mnamo mwaka 9 BK. Jenerali wa Kirumi Publius Quintilius Varus aliongoza jeshi la takriban askari 20,000 katika msitu wa Teutoburg ambayo leo inafahamika kama Ujerumani. Jeshi lake lilinaswa kwenye shambulio la ghafla lililopangwa kwa ustadi mkubwa na vikosi vya makabila vya Wajerumani wakiongozwa na Arminius. Hivyo Waroma walishindwa vibaya vita hivyo na askari wengi waliuawa na kuchukuliwa mateka. Hii ilikuwa ni mojawapo ya hasara kubwa zaidi kwa dola ya Kirumi na ilifanya Waroma waache kujaribu kupanua himaya yao zaidi kaskazini mwa Rhine. Tofauti na jeshi la Cambyses II, mabaki ya vita hivi yalipatikana baadaye yakiwemo silaha, mifupa na mabaki ya vitu vya Kirumi. Na kwa kuhitimisha tu ni kwamba kutoweka kwa jeshi la Cambyses II bado ni moja ya mafumbo makubwa zaidi ya kihistoria. Ingawa Herodotus anasema kuwa jeshi hilo lilikumbwa na dhoruba kali ya mchanga, hakuna uthibitisho wa moja kwa moja unaoweza kuthibitisha tukio hili kwa uhakika. Ugunduzi wa mabaki ya silaha na mifupa katika jangwa la Magharibi unaweza kutoa dalili, lakini utafiti zaidi unahitajika ili kuthibitisha kinachoaminika kuwa hatma ya jeshi hili. Kwa sasa tukio hili linabaki kuwa mojawapo ya mafumbo ya kuvutia zaidi ya historia ya kale ya Misri na Uajemi. Na mpaka hapo sina la ziada. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.